Bwana, kama kawa, I hope upo mzima wa afya tel na una enjoy sana unapotazama Sam Mastory TV. Right now tunakuletea kitu kipya na kigeni sana machoni mwako. Najua utakuwa unakifahamu kutoka sehemu mbalimbali za mitandao ya kijamii ambayo kinaendelea kutrend katika social media. Sasa kwanza, kabla tujaenda huko, bwana, nikumbushe tu kutembelea katika mitandao yetu kijamii kama vile Facebook tunatumia Sam Mastory TV Online, lakini pia kuna upande wa Instagram tunatumia kama Sam Mastory TV Online, lakini pia kuna website zetu tunatumia kama sammastory.blogspot.com, lakini pia kuna upande wa Play Store na App Store tunatumia kama Sam Mastory. Download hapo, check kila kitu ambacho tunakuhakikishia kila siku tunakudondoshia hapo. Bwana, hii kutoka Sam Mastory TV, zani kama tunakudondoshia kitu ambacho ulikuwa ukifahamu kuhusiana na vitu vinavyo trend sana wewe kama mfuatiliaji wetu. Mimi naitwa Zoma the Don Fantastic Mtewele kutoka nembo kubwa sana Sam Mastory TV. Sasa kuna upande wa YouTube pia tucheki huko, utakuwa unaacha comment yako mdogo mdogo, lakini pia una share. Bwana, nakudondoshia story ambayo ina trend size kwenye mitandao ya kijamii kutoka pale Wasafi Media. Ukizungumzia mambo yanayo trend sana ama story inayo trend sana kwenye mitandao ya kijamii inamhusisha msanii Diamondplatnumz ambaye ni CEO wa Wasafi WCB, design kama ndo hivyo, lakini kwa kipindi hiki amekuwa kama akipitia wakati mgumu hivi, sakata ambalo linamfanya design kama kichwa kinamuumauma hivi baada ya WasafiTV kufungiwa ndani ya miezi 6 lockdown WasafiTV, kwa sababu imekuwa ni issue ambayo wametoka nje ya maadili baada ya msanii Gigy Money kuweza kuhakikisha anasababisha WasafiTV inafungiwa kwa kipindi hicho cha miezi 6. Sasa bwana, sisi watu wale wa kuchimba na kuchimbua tumekuja kuchimbua kumbe na nyumba ya Diamondplatnumz ambayo anaishi nayo ipo sokoni. Sasa naanza kujiuliza, hivi nyumba inapigwa ipo sokoni kwa nini? Ama kwa sababu ya Wasafi kufungiwa ndiyo maana Diamond ameamua kupiga nyumba bei ili aweze kufungua WasafiTV? Si hatujui. Baada ya nyumba hiyo bwana, hiyo nyumba ilikuwa inakadiriwa kuuzwa bilioni 2 na dalali hakufanikiwa kuuza nyumba hiyo kwa kuwa inaonekana kwamba mzigo kama ulikuwa kama umezidi kuwa mkubwa, akaamua tu ipunguze bei kutoka bilioni 2 mpaka bilioni 1.5 ambayo ni sawasawa na milioni 1500. Bwana, watu wamekuja na utofauti kinoma noma baada ya kuona kama msanii Diamondplatnumz ameanza kufilisika na Freemason wameanza kuchukua kidogo kidogo vitu vyao kuhakikisha wanamshusha thamani yake. Lakini bwana, ukiona hivyo ujue matanga design kama imesha dondoka kinoma noma. Lakini pia WasafiTV imefungwa, nyumba nayo ipo mnadani. Sasa hapo tunaanza kujiuliza Diamond vipi tena? Au ndio yale mambo ambayo alikuwa amejitabiria kwenye wimbo wake unaitwa Utanipenda enzi hizo alivyokuwa anaanza kutimua vumbi hapa Bongo Bongo hivi kinoma noma. Bwana, hii ni Sam Mastory TV Online, design kama tumekuletea hiyo. Tuendelea kuhabarishana story mbalimbali zinazo trend hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Bwana, mimi naitwa Zoma the Don Fantastic Mtewele ambaye nilikuwa nakudondoshia story hiyo ambayo ilikuwa ni trend kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Diamondplatnumz baada ya kuweza kuhakikisha analipiga bei jumba lake kutoka bilioni 2 mpaka anashuka hadi bilioni 1.5 pekee. Bwana, nikumbushe tu kutembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii kama vile Facebook tunatumia Sam Mastory TV Online, lakini pia Instagram tunatumia Sam Mastory TV Online, lakini pia YouTube tunatumia kama Sam Mastory TV. Hapo achia comment yako, lakini pia subscribe, like na comment, itakuwa ni kinoma noma. Lakini pia kwenye App Store na Play Store download app yetu ambayo tunatumia Sam Mastory, itakuwa ni njema zaidi. Bwana, mimi nikutakie majukumu mema, asante sana na kwaheri.
Hey, na magazeti nyumbani kwa kuku safari, sunajuaga utasikia tafarani Timondi kwa Zari amemwaga yelewi, na venye nilivyo mnyonge tabia ya kuwajibu sina.